Ndugu zangu wawekezaji, ni Jumapili tulivu ya michuzi. Jana Kanji alichonifanya sijui tu. Siku ya jana kwa watu wanaobeti, kama ulikula mkeka basi we ni mwanaume. Jana palikuwa paingiliki, huna pa kuchomokea. Madrid kanilaza na viatu, Bayer Leverkusen na Bayern Munich wa kutoka nyau nyau kweli. Jana ilikuwa siku mbaya sana. Atalanta alichotufanya jana sina hamu. Sasa leo nataka nimuoneshe Kanji, na wanakuambiaga Kanji ukionesha umepanic na yeye anakujaga kivingine. Basi naomba Kanji leo tufanye biashara mimi na wewe. Leo sitaki utani, ukinizibua leo basi Kanji itakunyoshea mikono. Leo nachagua timu zangu zenye pressure tu. Manchester United tuko uwanjani. Option nzuri nitakayoibeti kwenye Manchester United kwa mimi hapa, nitamuomba ashinde yoyote, odds ya kioga kabisa, au magoli mawili. Game ya Tottenham na Manchester United magoli mawili au ashinde yoyote. Hapo nitachaniwa. Nasoma comment ndugu zangu, na hapo nitachaniwa. Kuna game ya Liverpool na Tottenham. I mean, kuna game ya Liverpool na Wolves. Ah, Liverpool jeshi bana. Yaani mapema Liverpool ashinde mazima, mkeka wa kwanza. Mkeka wa pili nitaomba magoli mawili, wote watoe magoli mawili. Na kuja kuna game ya Espanyol na mwenzake huyu. Yaani leo sitotaka tamaa kabisa, hapa nitacheza magoli mawili tu. Sasa huyu Lil Beats, Lilian Betis, sijui Lil Beats, sijui Real Betis, waga mnanichanganya sana na mwenzake Real Sociedad. Kutoa nyau hawa ni dakika moja tu, kutoa nyau ni dakika sifuri tu. Ndugu zangu wawekezaji, hapa nitapaacha kwanza pembeni, kwa sababu sijui Real Sociedad au Lil Beats, Real Betis ni muamini nani? Siku ya leo imekaa kimtego sana. Kuna hii game ya Fiorentina na Como, magoli mawili nayaona kabisa, na ni game ya saa 8. Mbona kama kuna kuchaniwa dakika sifuri? Ni game ya saa 8 mapema kabisa, jua likiwa kali Tanzania. Sijui wenzetu jua litakuwepo au vipi, lakini hii game naiona magoli mawili. Nikwambie tu ukweli, kuna game ya Juve na Inter, hapa hata sina cha kujiuliza, magoli mawili nayaona, magoli mawili nayaona, japokuwa ina odds kubwa sana magoli mawili. Sijui ni kwa nini, sijui kwa nini, lakini magoli mawili hapa nayaona, nayaona kabisa. FC Twente yuko uwanjani, Ajax yuko uwanjani. Itoshe tu kusema kwa wawekezaji leo, ukiacha tamaa ukatafuta odds zako tano, basi kushinda pia mkeka ni kuchagua timu zako muhimu, timu za maana. Hiyo nayo ni kigezo namba moja cha kuchukua hela. Wachambuzi wamekimbia, wameingia mitini. Kwa mimi leo naingia kulivaa hili swala kinjuganjuga kimwenyewe mwenyewe, siogopi mtu, niwaambie tu timu zangu hizi hapa, Juve na Inter na select, Fiorentina na Como nimeselect, Manchester United na Tottenham nimeselect, Liverpool na nani na Wolves nimeselect, then Espanyol nimeselect, not select, nimeselect. Game ya Real Sociedad bado naifikiria sana hawa jamaa. Last time nakumbuka Real Sociedad alimpiga mtu 4-1 kama sijasahau. Sasa bado najifikiria nitoke vipi, ndugu zangu wawekezaji. Leo kama kuna mtu mtaalam, tutaomba kwenye comment za YouTube tuwekee tu utabiri wako wa mechi za leo. Lengo watu tuchukue michuzi. Wanakuambia bet what you can afford to lose. Hiyo ndo rule number one. Rule number two, cash out haiachwi, usilete tamaa. Rule number tatu. Kanji bayana utani na mtu, acha tu niwaambie ukweli. Na leo sio siku ya kwenda kioga, yani leo sio siku ya kumwogopa Kanjibai kabisa. Na Wanyamwezi wote tuna beti na soka beti. Tafuta timu zako zisizozidi tano, weka mchuzi, turudishe hasara ya jana kwa sisi tulioliwa. Nyinyi mnaojiamini nyinyi ni noma, kila la heri.
Manchester United kushinda dhidi ya Tottenham ni timu yangu, lakini lolote linaweza likatokea. Kifinancial nitajua mwenyewe pale kifinancial nitajua mwenyewe, ila Manchester United dhidi ya Tottenham leo ni kisanga. Acha tu niwaambie ukweli, leo pale kuna balaa. Leo pale kuna balaa, labda Uncle Maguire atatuokoa, sijui, ila Tottenham sawa zembe, nyie wenyewe ndo mnajua ukweli, acha usemo, acha tu niwaambie ukweli. Leo sio siku ya kwenda kiuoga, wala sio siku ya kuleta tamaa mlima. Leo ni siku ya kwenda kimidomido. Kanjibai, naomba tuingie sokoni tufanye biashara, mimi na wewe. Leo utanijua mimi ni nani. Nimeselect timu zangu tano tu. Mkeka wa kwanza waga wa magoli, mkeka wa pili ni kuwalinda na mazima waga na mikeka miwili. Mkeka wa kwanza magoli, mkeka wa pili ni kuwalinda tu. Ndugu zangu wawekezaji, tamaa leo tuweke pembeni na uoga tuweke pembeni, tuwe neutral. Kanjibai, utayaweza mapambano? Vijana wanataka michuzi na ukila hela usisahau kuwekeza. Naomba tukutane usiku wa michuzi, usiku wa kwa wakala. Kama una mkeka wako umenyooka, drop comment yako hapo chini, wauni tupite nao. Kanjibai, tukutane usiku wa posho. Yangu yalikuwa hayo siku ya leo.